Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji na uhakiki wa gharama, usimamizi wa utendaji na viwango, kutazama ubora, usalama, afya na mazingira, Ushindani na ukuaji wa uchumi, kutetea maslahi ya watumiaji.
EWURA, kuchochea. EWURA, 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 EWURA.
Kwa mara nyingine tena nikualike mtazamaji katika makala haya maalum ya EWURA na uchumi. Mtazamaji, leo tutaona ukaguzi uliofanywa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA katika maeneo ya Tilenga na Kingfisher nchini Uganda ambapo imegundulika mafuta, na baadaye tulitembelea maeneo mbalimbali ndani ya nchi ya Uganda na Tanzania ambako kutajengwa bomba la kusafirishia mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Chongoleani, Tanga, Tanzania. Maeneo yaliyotembelewa ni pamoja na maeneo ambayo kutajengwa vituo vya kusukuma mafuta, maeneo ya usindikaji wa mafuta ghafi, yadi za kuhifadhia mabomba wakati wa ujenzi, nyumba walizojengewa wananchi walioguswa na mradi, na eneo ambalo kunajengwa kiwanda cha kufanya coating kwenye mabomba. Mtazamaji, mwanzoni mwa miaka ya 2000, serikali ya Uganda kwa kushirikiana na kampuni za kimataifa za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi ilianza utafutaji wa mafuta na gesi katika sehemu mbalimbali ikiwa maeneo yanayozunguka Ziwa Albert iliyopo magharibi mwa Uganda. Mnamo mwaka 2006 na mwaka 2008 Uganda iligundua mafuta. Hivi sasa unafanyika utaratibu wa kuchimba mafuta hayo na kuyasafirisha kwa bomba kutoka Uganda hadi Tanzania kwa ajili ya kuuza katika masoko ya nje. Ugunduzi huu ndio umefanikisha kuanzishwa kwa mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga nchini Tanzania. Mradi huu unajulikana kama mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP, ambao unasimamiwa na kampuni ya EACOP Limited. Inakadiriwa kuwa takribani mapipa 216,000 kwa siku ya mafuta ghafi yatasafirishwa na bomba hilo kwenda kwenye peninsula ya Chongoleani mkoani Tanga nchini Tanzania, ambapo yatajengwa matanki kando ya bahari ya kuhifadhia mafuta hayo kabla ya kupakiliwa kwenye meli na kusafirishwa. Tanzania inahusika moja kwa moja katika mradi huu mkubwa wa kimkakati kama mwanahisa kupitia Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini Tanzania, TPDC. Kwa mujibu wa sheria ya petroli ya mwaka 2015, EWURA ina wajibu wa kutoa kibali cha ujenzi wa bomba. Aidha, EWURA ina wajibu wa kuhakikisha shughuli zote za ujenzi zinafanyika kwa viwango vinavyokubalika kimataifa, Petroleum Industry Standards. Baada ya ujenzi kukamilika, EWURA itatoa leseni ya uendeshaji wa mradi. Vile vile, wakati wa uendeshaji wa mradi wa bomba, EWURA ina wajibu wa kuhakikisha misingi ya usalama na utunzaji wa mazingira inazingatiwa. Katika kipindi cha ujenzi na uendeshaji wa mradi, EWURA ina wajibu wa kuhakikisha ushirikishaji wa Watanzania unazingatiwa, hususani katika ajira, manunuzi ya bidhaa na huduma zinazozalishwa hapa nchini ama kupitia kampuni za ndani. EWURA inatumia fursa hii Pia kuhimiza kampuni za ndani kujisajili kwenye kanzidata ya watoa huduma wa ndani, yani LSSSP database, inayosimamiwa kwa pamoja kati ya EWURA na PURA, kwani ni takwa la kikanuni kuwa kipaumbele cha kupata kandarasi kwenye miradi ya mafuta na gesi ukiwemo mradi huu ni lazima uwe umetambulika kupitia EWURA ama PURA kuwa kampuni yako inamilikiwa na Watanzania. Aidha, katika kanzidata hii tunasajili pia kampuni za nje zilizoingia ubia na kampuni za ndani. Hivyo basi, uwepo wa bandari ya Tanga nchini Tanzania ni kichocheo kikubwa cha mradi huu wa kimkakati baina ya nchi mbili, yaani Uganda na Tanzania, kufanywa kwa pamoja. Meneja mawasiliano na uhusiano wa EWURA, Titus Kaguo, anaelezea dhumuni kuu la ziara hii.
Lengo la ziara hii tumekuja sisi kama EWURA kuangalia maendeleo ya huu mradi wa bomba la mafuta kutoka huku Hoima Uganda hadi kufika Chongoleani Tanga. Na nyuma yangu naona kuna matengi pale. Yale matengi ni mafuta ambayo yamegunduliwa na yakawekwa mle. Pale kuna mapipa kama 38,000 ambayo yapo kwenye matengi haya yote, na huo ni ushahidi kabisa kwamba wenzetu wa Uganda wamegundua mafuta, na hiki ndio kisima cha kwanza kugundua unachokiona kushoto kwangu, na hapa nyuma yangu kama unavyokuta yanaendelea maelekezo ya nini ambacho tunaendelea na ziara hii.
EWURA inashiriki vipi katika mradi huu? Mkurugenzi mkuu wa EWURA, Mhandisi Modestus Lumato, anatolea ufafanuzi.
EWURA kwenye bomba la mafuta la Afrika Mashariki ni kwamba msimamizi mkuu wa miradi yote kwa sheria ya midstream na downstream, yani mkondo wa kati na mkondo wa chini wa mabomba, miundombinu ya mabomba, processing plants za gesi, mabomba ya gesi, vyote na usambazaji wa gesi vinasimamiwa na EWURA. Kwa hiyo hili bomba la East African Crude Oil litasimamiwa na EWURA katika mambo yote ya kitaalamu na kiusalama. Pamoja pia itasimamia mambo ya tunaita local content, yani ajira kwa wageni na kazi kwa makampuni ya kizawa. Hizo kazi zote zinasimamiwa na EWURA. Pia EWURA itakuwa ndio msimamizi mkuu utoa leseni za kuendesha na za ujenzi wa mabomba yote ya Tanzania. Kwa hiyo pamoja na hili bomba la EACOP, vibali vyote vya kujenga vitatolewa na EWURA, vibali vya kuiendesha mradi vitatolewa na EWURA. Na ukishatoa leseni na vibali, maana yake wewe ndio utakuwa unaangalia compliance ya mradi mzima kuanzia kwenye ujenzi mpaka uzalishaji mpaka mtakapokuja ku decommission, yani mradi ukiwa umeisha. Kwa hiyo kazi zote msimamizi mkuu ni EWURA.
Mradi huu unakadiriwa utakuwa na jumla ya visima 51 au zaidi vya uzalishaji mafuta ghafi katika maeneo ya Tilenga na Kingfisher nchini Uganda, ambapo mafuta yamegundulika. Bomba la kusafirishia mafuta litakuwa na urefu wa kilomita 1443. Kati ya hizo kilomita 296 zipo nchini Uganda na kilomita 1147 zipo nchini Tanzania. Bomba linapita katika mikoa 8 ambayo ni Kagera, Geita, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Manyara na Tanga. Vile vile bomba hili litapita katika wilaya 24, kata 134 na vijiji zaidi ya 180. Mabomba yatakuwa na kipenyo cha inchi 24 na baada ya kuunganishwa yatafukiwa chini ya ardhi ili kulinda mazingira katika maeneo yaliyohifadhiwa na maeneo yenye mito, yani river crossings, na bomba litapitishwa chini ya mito, yani riverbed. Bomba hilo litakuwa na vituo 6 vya kusukuma mafuta, yani pumping stations, na vituo 27 vya kupasha joto bomba la mafuta, heating stations, kutoka Kabale, Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga nchini Tanzania. Shughuli mbalimbali za ujenzi wa mradi huu mkubwa wa bomba la mafuta upande wa Uganda tayari zimeshaanza kwa kasi kubwa. Hapa Mhandisi Lumato anasimulia zaidi.
Hapa tulipo ni bado tupo Uganda, ambapo tupo sasa pale bomba litakapoanza kutoka hapa Kuelekea Tanga. Hapa panaitwa Central Processing Unit, ambapo ndipo kiwanda kikubwa kabisa kitakuwepo chambua maji na mafuta. Yaani hiki kitakuwa kinafanya separation ya maji na mafuta yakishatoka kwenye visima. Baada ya hapa mafuta yanaelekea Tanga na maji yanarudishwa kwenye visima tena kwa ajili ya kuweza kucontrol reservoir ile ambayo inakaa na mafuta. Kwa hiyo hii ndio point ya kwanza kabisa ambapo bomba lile tunaloongelea la kilomita 1400 litakapoanzia. Eneo hili ambalo wanaita eneo la viwanda kwa wao lina ukubwa wa eka 300 ambalo limeshakwisha safishwa, ujenzi umeanza kama unavyoona kule nyuma, nyumba za kuishi, makambi yameshakwisha tengenezwa tayari. Wanasema wiki ijayo wanaanza kuingia wafanyakazi na kazi zingine zinaendelea za ujenzi wa kiwanda hicho cha kuchakata mafuta na maji ili kuweza kupata mafuta ya kusafirisha kwenda Tanga na Tanga kwenda nchi za nje. Mimi kama mmoja wa wataalamu wa utafutaji wa mafuta na gesi nimefarijika sana kuona kazi inayoendelea hapa kwenye field hii ya Kingfisher, ambapo ndipo visima vya upande wa huku wa Kingfisher vitakapoanza kuzalishwa. Kwa hiyo tumekuta maandalizi ya uchimbaji wa visima ambavyo vitachimbwa katikati ya ziwa Albert, mahali ambapo vitaanziwa kuchimba. Tumeona maendeleo, wameshatengeneza vile visima tunaita zile sela, zile pipe wameshaziingiza chini, zile conductor tayari wanasubiri rigi ije itue, ambayo tayari wametuonyesha leo, na rigi iko njiani, imeshaondoka China, wanategemea kufika ndani ya mwezi mmoja itakuwa iko hapa. Hiyo rigi itaanza kuchimba visima hivi hapa ambavyo tumeviona sasa hivi, pana visima 15 ambavyo vyote vinaingia kwa kutumia horizontal drilling ambayo itachimba katikati ya ziwa Albert, ambayo ni teknolojia ya kuepuka kuharibu mazingira. Unachimba kwenye sela moja visima vyote 15 badala ya kuwa na site 15. Sasa unakuwa na site moja visima 15. Kwa hiyo katika kuharibu mazingira unakuwa umedhibiti. Na katika kazi zetu sisi za kudhibiti bomba la EACOP ambalo sisi ndio tutalisimamia ujenzi wake na uendelezaji wake na pamoja na kutoa vibali na leseni zote, tunaona maendeleo ya huku kwenye uchimbaji, yani upstream, yamekuwa yako vizuri. Kwa hiyo kwa kuangalia uzuri na spidi inayoenda huku kwenye utafutaji, kwenye uchimbaji wa visima, vivyo hivyo tunatakiwa tukaendeleze, tukahamasishe upande ule wa ujenzi wa bomba na wenyewe uende kwa spidi ili waweze kumaliza kwa pamoja, kwa sababu kwenye ujenzi wa bomba bado kuko slow kidogo, na naona hata wao huku wanaochimba wanalalamika kwamba wanaweza kumaliza kuchimba visima lakini bomba likawa halipo tayari. Kwa kazi yetu sisi na ndugu yetu huyu wa PAU ambao ndo wadhibiti wa upande wa Uganda, tutakaa pamoja kujadili yale yote ambayo tunatakiwa tuzishauri serikali ziweze kuyafanya ili bomba liweze kujengwa haraka liendane na uchimbaji wa visima unaoendelea huku Hoima au kwenye field za Kingfisher na ile ya Tilenga ambayo iko North. Kwa hiyo zote ziko kwenye eneo moja la ziwa Albert, lakini ile ya Trende inachimbwa onshore, hii ya Kingfisher inachimbwa offshore kwa kutumia directional drilling.
Nchini Tanzania nako shughuli mbalimbali kwa ajili ya ujenzi huu zinaendelea kwa kasi. Tuliweza kutembelea baadhi ya maeneo ambako mradi huu utapita na kujionea haya.
Leo tupo hapa ambapo ni Muleba, wilaya ya Muleba. Ndo tumeingia Tanzania tukitokea Uganda ambako tulikuwa tukiendelea kufuatilia kazi za mradi wa EACOP kuanzia kule ambako mafuta yatazalishwa mpaka kule yatakakoenda kuishia Tanga. Kwa baada ya kumaliza kutoka Uganda tumeingia leo Tanzania na tuko hapa ambapo kutakuwa na pump station namba 1 ambayo ndio namba 3, ambayo ni namba 3 kwa sababu namba 1 na namba 2 ziko Uganda. Kwa hiyo hii pump station namba 3 ndio ya kwanza kwa Tanzania, inaanzia wilaya ya Muleba na tutaendelea kuzifuatia pump station zingine mpaka tutakapofika Tanga. Hapa maana yake ndipo patakuwa na kambi, patakuwa na hiyo pump stations na patakuwa na wafanyakazi. Patakuwa na access road pia nzuri ya kuweza kutoka kwenye barabara kuu mpaka kuja kufika hapa ambapo ni kama kilomita 25 kutoka kwenye barabara kuu. Kwa hiyo tutaendelea tena kujua pump station zingine zitakuwa wapi, na eneo hili compensation inaendelea.
Kwa hiyo bado hawajakamilisha, wanasema kuna pumps kama zaidi ya 1000, lakini kwa wilaya nzima ni tunasema ni 1200 ni kwa wilaya nzima, kwa wilaya nzima. Kwa hiyo basi tutaendelea kuangalia kujuzana tena kwa kadiri tunapozidi kwenda na mkuza huu wa mradi na activities zote zinazofanyika kwenye shughuli za bomba hili la EACOP. Tupo hapa Isoje ambapo kuna kiwanda kikubwa kitakuwa hapa. Kiwanda hiki ni kile cha kuweka insulation kwenye mabomba, yani tunaita coating yard, ambapo mabomba yatawekewa insulation ili kuweza kuzuia joto, kwa sababu mafuta haya yatatakuwa yachemshwe, yanachomwa, yanachemshwa ili yaweze kuflow kwa sababu ni mazito. Kwa hiyo uzito wake ule unasababisha yale mabomba tuyaweze kuyawekea, tutayawekea hiyo insulation ili kuzuia upotevu wa joto. Kwa hiyo hiki ndio kiwanda ambacho kitatengeneza yale mabomba na kuyawekea insulation. Baada ya hapo yataondoka kwenda site kwa ajili ya kuunganishwa, yani kufanyia welding ili yaingizwe chini ya ardhi. Na kiwanda hiki kitakuwa ni kimoja kwa upande wa Tanzania. Kinategemea mabomba zaidi ya 6,000 ambayo yatafanyiwa coating hapa kwa ajili ya kupelekwa kwenye wayleave na kuweza kuunganishwa na kuwekwa chini ya ardhi. Eneo hili ukubwa wake ni zaidi ya eka 100 ambazo zimechukuliwa na mradi kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo kama unavyoona paka kazi zinaendelea, kuna kazi za kushindilia kutoa udongo ule na kuweka udongo mwingine ambao na kuzishindilia, na pia upande mwingine wa kushoto hapa tayari kiwanda kimeshaanza kujengwa, msingi wa kiwanda umeanza kujengwa. Kama ulivyoona tumetoka pale, tumeona kazi zinazoendelea, zile beams za chini za kufunga kiwanda tayari zinawekwa na kiwanda chenyewe kimeshafika, kiko Kahama tayari kwa kuja kufungwa hapa na kuanza kazi ya installation au coating.
Katika maeneo ambako mradi huu mkubwa wa bomba la mafuta umepita, wananchi wameweza kufidiwa vipi?
Mimi kwa jina naitwa Cecilia Salehe. Hapa naitwa Bukombe, lakini kitongoji Sambara. Zamani nilikuwa huko kwangu nikahama, nikapelekwa kwa mpangaji, tukahama tukaja huku. Sasa hivi huku tunaona vizuri tu, mbona hakuna shida kabisa. Yaani tunashukuru tu kwa kutuhamisha kule, kutujengea ka nyumba. Nilikuwa na nyumba ya nani suropu. Ulikuwa unalala kwenye nyumba ya suropu. Sasa hivi unalala ka nyumba ka mjengo kazuri. Tunashukuru tu. Hamna, yani tunafurahi sana sisi huko. Pale tunahamishwa. Kama kwa nafsi yangu nashukuru sana. Tunamshukuru tu na mama kule. Yani tunafurahi sana. Tunafurahi sana. Anafanya la maana kutukomboa sisi. Sikuwa na nyumba za suropu, sasa hivi tunalala kwenye nyumba nzuri. Tuache kufurahi sasa. Yaani faida kwa mradi huu tunashukuru sisi kwa kujengewa nyumba, kwa kupata na msaada tunapewa.
Kusema kweli mradi kweli umenisaidia kwa ujumla, kwa sababu maisha ambayo nilikuwa nayo mwanzo na sasa yamebadilika. Umeona, kwa sababu nilikuwa sina nyumba bora, lakini sasa hivi nina nyumba bora. Alafu mradi umenisaidia kilimo pia, ambayo kilimo nilikuwa tumezoea kilimo cha kizamani, lakini sasa hivi tayari tumeshapata mafunzo ya kilimo cha kisasa zaidi. Nililima takriban heka 4 na point hivi. Lakini mavuno ambayo nimetoa ni junia 98, ingawa na hali ya hewa ilikuwa si rafiki sana mwaka huu, lakini nashukuru.
Rafiki yangu ya Tanzania miko na Swahili yangu hapana mzuri, but we need to tunataka tufune biashara kwa sababu hii pipeline.
Changanya tu.
Mi nilisema as I talk now, naenda Kulima cabbages, organic cabbages, sukuma wiki, a lot, because tunataka kuwapatia chakula. Bantu walikuja hapa kwa hii pipeline, Banataka kukula mzuri sana.
Pipeline.
Banataka eggs, banataka very good food. That's what we are doing now. I wish everybody can pick up the idea. Tuendelee. I am a PAP, I have already received the money, but still I need to earn more from agricultural products, which will be helping as we continue to feed the project. I wish, I know it will end, but for us, we want to continue having this impact, because by that time we shall be very rich. By the time the project is ending, we shall be exporting, because our airport is here. They have finished our airport here.
I wanted to speak about it.
About the airport, yes.
Huh?
It is much bigger than Entebbe now.
So We'll be exporting organic vegetables to Europe, to elsewhere in the world, yeah?
I have visited it. Organic products, yes, Because we are looking for a certified sellers to satisfy us that we are growing organic products.
again, We gain forex.
And then we gain dollars.
Yeah, dollars. Congratulations, congratulations.
Na kwa nukta hiyo ndio tunatia nanga katika makala haya maalum ya EWURA na Uchumi, ambapo tumeweza kuona ziara ya EWURA katika mradi mkubwa wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani nchini Tanzania. Asante na kwaheri.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji na uhakiki wa gharama, Usimamizi wa utendaji na viwango, kutazama ubora, usalama, afya na mazingira, kuchochea ushindani na ukuaji wa uchumi, kutetea maslahi ya
EWURA.